So watu wangu, tuko hapa. Daktari yuko hapa, Aizo yuko hapa, Sonia na Malagon Lorenzo ameweka miguu juu ya meza. Unajua hapa ni kwake saa hii, so kuna mtu anaweza ongea kitu na watu wote wametulia. Daktari, napenda sana venye umenyamazisha hii nyumba. Kulikuwa na kelele, kulikuwa na watu wanazusha, wanafanya nini
Naam, kulikuwa na mfurugano.
kali sana.
Mm.
But daktari, so tuko hapa, nataka utupatie mwelekeo tumalize twende.
Ndio.
Lakini daktari, kabla kila kitu niko na one request.
Mm.
Mi naomba tukitoka tutoke sisi wote, hii nyumba isibaki mtu.
Ndio.
Ama kama inabaki mtu labda ikuwe ni Lorenzo peke yake, lakini hapana, tutoke wote tu reclaim kwanza kila kitu.
Ndio.
Tukishamaliza ndio tutajua sasa tunaendelea aje. But hiyo tu ni maoni daktari.
Ndio.
Tupe mwelekeo daktari.
So HK nimefurahia venye Sonia na Aizo wametoka kwa ile pale walikuwa kwa uchawi kuzimu, wakuja wakaokolewa na Yesu Kristo.
Chawi.
Kuna kitu mzuri kama kujua Mungu, na kila Jumapili naomba wanajua watakuwa wanaenda kwa nyumba la Mungu, watakuwa wanafanya kitu mzuri. Sasa hapa tumekuja kuongea, tukuwa tumesema so kuna kumbuka Sonia, kulikuwa na zile stakabadhi alikuwa amesema ziko kwa, alikuwa ameenda akakopa loan kwa nini, si loan, alikuwa zimeshikilia kwa Shylock akapatiwa pesa, na tulikuwa tumemwambia tunataka hizo stakabadhi, ilikuwa ya nyumba na logbook ya gari, akasema apewe 32 hours. Sasa ndio tunakuja hapa tuongee kama watu wazima, tujue tutapata aje hizo stakabadhi. Ndio.
Sawa daktari, nafikiri lazima amekusikia kwa sababu ako tu kando yako.
Ah, ndio. Sonia.
Lorenzo amechoka kweli kweli. Watu wangu, Lorenzo is very tired. Lorenzo, usijali bro. Hii mambo nilikwambia si rahisi, lakini lazima tufanye.
Mm.
Nataka usikie Sonia akiongea. Sonia, sijui Lorenzo mwekee hiyo mic kisha nikusumbue kidogo. Nataka sauti yake isikike vizuri. Mshikie hivi. Mshikie. Anapiga macho. Mshikie tu bro, hakuna kitu mbaya. Aongee. Aya, Sonia, tunakusikiza. Wewe ni boss sasa, tunakuwekea tu mic.
Sasa hizo documents amesema kwanza watakagua kama kila kitu imekuwa paid off,
Okay.
then ndio watanipea. Saa nangoja wamalize kufanya uchunguzi wao vizuri.
Kwanza umeshalipa hizo madeni zao?
Yeah, nimelipa.
Okay.
Sasa wao tu wachunguze kama kwenye waliandika kama iko hivyo.
Okay, so hiyo roughly kama siku ngapi hivi?
Nani
Kama siku moja tu.
So tutarajie kesho ama a day after kesho utaleta documents.
Zitakuwa.
nikuulize venye ulienda hiyo ulichukua hiyo pesa, kuna pale mliandikania na hiyo kampuni ya Shylock, ni lazima HK sijui ukibuy kitu kuna ile kitu inaitwanga agreement. Kwani hizo terms, hiyo terms na condition ilikuwa aje juu venye inaonaona ni kama venye Shylock ni kama wanataka kuna sijui ni nini hapo, lakini naona kama Shylock hataki kupeana hizo stakabadhi.
Makubaliano.
Sasa ndio sasa ndio
Wanataka kukatalia? Daktari, uzuri wewe huko. Sasa hapo itabidi uoneshe wewe ni nani sasa.
juu huwezi kuwa Sonia alilipa deni
Bado wanafuatilia. Hapo naye kuna ka ukweli. Bro, ulienda na Sonia kuenda kulipa hiyo deni? Una confirm ulilipa?
Eh, ilipwa.
Okay.
Mm.
So saizi hakuna deni yoyote mahali popote.
Na deni.
na mbona amekupa stakabadhi?
Mliambiwa nini?
Kwani Shylock ni nini mnadaiana naye nini?
Nitaambia 24 hours.
24 hours. Hiyo ni one day. So mlienda leo tu hii sometime hapo nyuma.
Sometimes nyuma.
Okay.
Daktari Mwanga ako hapa. Kama Sherlock ataanza mchezo.
Itabidi udili na wao. Daktari, uko na kazi raundi hii.
Ndio.
Unatoka kwa hii unaingia kwa hii, unatoka kwa hii unaingia kwa hii.
Hiyo ndio kazi yangu, nilipewa hiyo kipawa ya kusaidia na kuhakikisha kila mtu anapata usawa na haki. Ndio.
Itabidi.
Ndio, naam.
Itabidi. Ni sawa daktari.
Sasa Lorenzo,
Lorenzo, sema kitu. This house is yours. Ni documents tu tunachukua.
Apart from the documents, HK. Daktari,
naam, Lorenzo.
ningetamani sana mke wa Aizo ajue mambo haya yote. Itawezekana?
Mke wa hizo? Yes, inawezekana.
Itawezekana?
Ndio.
Utanisaidia sana. Pia tunaomba tusaidie huyo dada, sikuwe pia ameangukiwa.
By the way, have you communicated to your wife tangu hii mambo yote ifanyike?
Kwanza iishe ndo nitamuelezea.
Mpaka iishe. Sasa ni kuisha ni itabidi umpigie simu leo.
Nitampigia.
Jaribu tumpigie umjulie hali. Mimi sioni haja nyinyi kukosana. You can still make up your ways. Sawa sawa. So umpigie, usipompigia ataniambia tu, I'll call her. Sawa. So Lorenzo, that one is done.
Okay.
Nitashughulikia hiyo.
Na sasa Aizo, because after here nyinyi wote mnaondoka, utaenda wapi?
Tarudi tu kwangu.
Kwako. Kwako ni kwa ule mke wako.
Eh, naweza enda nikimwambia hizo story vile kumeenda.
Uko sure atakuelewa?
Tapambana nayo.
Bora usikose drama. Wewe utaenda ujaribu, kiumana utanipigia tu. Mimi sina ubaya, nitakuja nikusaidie. Si ni sawa?
Sawa.
You make sure you be honest. Be a good guy, talk to your woman. Mtu akikubali kustand na wewe, sio wote watakubali, unaona? Unaweza kwa mfano mkajichanganya wewe na Sonia, unaona saa hizi nyinyi wote mnajipata kwa shida. Usikuwe mwepesi wa kuingilia ingilia vitu yenye huelewi. Sawa? So make sure you speak to your wife. It's okay. Anything else?
Sonia, do you have anywhere to go? Because you're not sleeping under this roof.
So pia mimi nataka nitoke.
Of course, yes.
Ya, kila mtu anatoka tukitoka saa hii.
Hii nyumba inabaki na Aizo, na sisi wote tunafai tuchomoke.
Oh, hizo na nani?
Ah, inabaki na Lorenzo hapa.
Lorenzo. Oh, Lorenzo anabaki hapa, sisi tunaenda.
Sisi Lorenzo ndio mwenye hii nyumba, sisi wote tunaenda, tumwachie hii nyumba. Sasa Sonia ndio Lorenzo anamuuliza ataenda wapi?
Ataenda wapi? Na daktari, mimi siamini Lorenzo daktari. Anaweza baki huko alafu aite Sonia huku usiku.
Na
Daktari, unaonaje hiyo?
haiwezekani, sidhani
Daktari, kesho utasikia Lorenzo anasema my wife, my wife.
huko ametoka, sidhani kama atauita, lakini mapenzi tena ya watu wawili hata mitana siwezi ingililia.
Acha watu wafanye mambo yao.
Wacha kwanza nikunywe maji kwa hii nyumba yangu. Nasikia ni kama mambo yangu haiko sawa.
Mambo ya watu wawili saa ingine tunaweza ongea alafu tujipate tuko nje.
Sisi ndio tunawaharibia. Lakini mimi tunafurahia saizi kila mtu hapa ako normal.
Naam, ni vizuri.
100%. Sonia, ama roho inafikiria kurudi huko mahali umetoka?
Sasa ni late, ningeomba nilale alafu kesho ndio ndaangalia ni wapi ndaenda.
Oh.
Sasa masaa ni usiku.
Masaa ni usiku usiku.
Lorenzo, nasikia Sonia anasema
Sonia ako na request.
Gani hiyo?
uache alale alafu kesho atoke.
Umruhusu alale
Hawana pale pa kulala.
na zile nyumba zingine, kwani nini iko ndani? Si kuna nyumba zingine mingi hatujafika huko.
Sasa ni late kufika huko.
Ziko mbali mbali.
Lakini hapa hulali. What I'll do, HK, niko na roho ya utu.
Nitamtafutia mahali pa kulala.
Utamtafutia.
Lakini nyumba yangu halali.
Uko sure bro?
I'm very sure.
Sikuoni vizuri bwana.
Kwa nini tena? Hauniamini HK?
Naweza wafuate usiku. Unacheza na mimi, nakuja huku saa 8.
Hapana. Hapana, hapana.
Ndakukimbiza kwa hii nyumba. Watu wangu mimi nikipata huyu jamaa usiku hapa namtorosha. Sonia, ama twende na wewe kwangu.
Sitaki.
Hautaki. Nilikuwa nataka useme alafu ndio nikuulize unaenda kufanya nini. Lakini ni vizuri ume Lorenzo, mimi siendi na yeye kwangu bana.
Mimi hata sina shida.
Unajua wewe sikuoni vizuri bana.
Hapana, sina shida.
Daktari Lorenzo anaweza amua nipige teke hapo nje aniambie bana, wewe unataka kukaa na bibi yangu. Unajua Lorenzo huyu mimi simuoni vizuri.
Hapana.
Hapa kando yangu Aizo amenyamaza tu anapigwa na stress. Unashindwa utaanzaje kuambia bibi yako, si ndio? Mimi niko hapa, daktari yuko hapa. Ukihitaji usaidizi unasema. Sawa.
Mimi nitamsaidia.
Daktari hata mimi niko hapa.
Najua sasa hiyo alikuwa amekubali kubadilika na
Ya amekubali kubadilika.
Lakini niko na jambo moja daktari.
ndio
Hawa wawili wasionane pamoja.
na Sonia na Aizo.
Iwe ni mara ya mwisho kuwapata pamoja.
Unapenda Sonia?
Kwa nini?
Umepewa hisia tu leo tu. Ushaanza kupenda. Anyway, maamuzi ni yako.
Nimesema hivi. Sitaki kuona Aizo na Sonia.
Kwa sababu ile mambo wameleta.
Sababu hii mambo yote tumefanya leo, baadhi ya mmoja wao anaweza chocha mwingine warudie zile mambo zao.
Warudi tena okay, I see your point. I see your point.
Umeona? Si ati nawasema hivyo sababu nina hisia. Hapana.
Saizi uko sure hauna hisia?
Mimi simwambie ajaribu aone.
Sonia, guza Lorenzo kidogo. Lorenzo ametoa macho anaangalia Sonia anambia wewe jaribu nikukute. Kumbe unamuogopa, ni vitisho tu ulikuwa naye, lakini ilikuwa ni influence tu mbaya. She's a good person sahi Lorenzo. Tunafaa tuwaelewe. Najua sisi tusipowaelewa even the others hawatawaelewa. Unaona? Yeah, they are changed people. Ni vile even if someone changes kuna ile boundary.
Lakini kuna wakati nilijaribu kuelewa mkanipasha huku bwana.
Yeah?
Nijaribu kumuelewa, mtaki nimuelewe, mmenipasha huku.
Hiyo sasa wewe hukuwa unamuelewa bwana. Wewe ulikuwa unafanya vitu zako. Kama si daktari kuingilia kati wewe ungekuwa dead man. And by the way, where is your sister?
Hasikii vizuri.
Asikie vizuri.
Mm.
Uko sure? Tunataka tumuone. Daktari anafaa atoe pia uchawi kwake. Yeye pia si anafanyanga hizi vitu?
Mm.
Anafanyanga pia. So mwambie daktari anataka kumuona. Na usimfiche, mwambie tu vizuri daktari anasaidia watu, anataka hata yakuwe mtu mzuri. Sawa?
Sawa.
Na Lorenzo, your sister yuko wapi?
Anasimamia ujenzi ya mama yake.
Mama yake tena, si mama yenu.
Ndio hiyo sasa.
Wewe umejikata kwanza. Ya though wanasemanga ukiongea wewe mwenye unaongea hufai kujihusisha kwa story.
Ndio hivyo.
Unafaa kama tuko hapa tukiongea tunasema you people, not we.
Not we.
Okay.
Yeah. Ndio hivyo.
So anasimamia ujenzi ya nini?
Kuna nyumba nimeamua kutengenezea mama yetu huko.
Oh. Okay.
That's why nikasema leo kwanza akae huko angalie.
Juu hata jana pia hatukumuona.
Kuna shughuli anafanya huko ya maana sana. Yes.
Na tunaweza ona mamako? Ili tukutaka kuongea na yeye kama mzazi. Anajua hizi stories zote zinaendelea, hizi drama anazijua?
Hiyo tutaongea siku ingine.
Ni sawa, but in case hajui, take time and tell her.
Tafadhali.
If you don't, mimi nitamtafuta kivyangu nimwambie.
Unajua HK, wanaume unajua wanapenda kuweka vitu zao kwa roho.
Kwa roho ya
Unajua sisi kama wanawake, kitu kwa mama, kitu kwa mama, kikutendekea wazazi. Sisi wanaume tumeumbwa kukaa nazo.
Kukaa nayo.
Nilikuwa nikifikiria pia, lakini naona pia ni sawa pia niwaeleze, sababu pia ni wazazi, mimi ni mtoto wao. Lakini pia on the other side nahofia pia, unajua binadamu ni binadamu. Nijipate tena niko na
Na Sonia.
bijike.
Sema tu, naona unampiga picha. Ta, ta, tia.
Madam Sonia. Hiyo ndio hofu langu. Sasa mnipe tu muda. Fikirie tu yani.
Alafu sasa nijue kama nitawaonyesha wazazi au la.
Ni sawa. Kitu moja mimi najua ni watu hukosana, watu huongea, watu huelewana. Na especially mtu akiwa amekubali kubadilika, the person should be carried with two hands. Ukimwachilia ndio anaweza ingia pabaya, unaona? But if we advise them well, they will take a path that we all will like.
But what I'll advise Sonia ni kuna uwezekano tunaweza rudiana ama pia kunaweza kuwa na hakutakuwa na uwezekano. Bali ningeomba sana wewe mwanamke mwenye adabu na mwenye heshima. Sawa sawa. Ningetamani sana kuona umeenda mbali. Ningetamani sana nione umetengeneza boma yako imesimama. Hii yetu uliiangusha na mikono yako. Na mimi sitakuombea mabaya. Mwenyezi Mungu akisema tutarudiana ni sawa. Sisi ni binadamu, hatuwezi mpinga. You never know tomorrow. Si ni kweli? Hujui kesho. So
Na pia aende kwa nyumba ya Mungu kila Jumapili, ni jambo mzuri sana. Na asome Biblia sana.
Daktari huku ameniambia niwapee Bible, nitawaletea Bible zenu kesho.
Wapatie Bible ili waweze kusoma neno la Mungu.
Na sasa Sonia, nakumbuka wakati nimetoka Australia. Hiyo kitu huwa inanisumbua mwaka nenda mwaka rudi. Not that I was
Bro, naona kama unataka kurudi nyuma. Director wangu ananiita hapo, acha nione anasema nini.
Sonia.
Oh, director wangu alikuwa ananiambia ni lighting kidogo. But na feel kama bro, tafadhali usiende huko saa hii. Tuache for next time.
Sawa.
Enda kwanza ufikirie saa hii, don't make any decision now. Just go relax. Ama kama unabaki you can sleep. But mimi ningesuggest tuende wote. Whichever way.
Ndio juu yako.
Ni sawa HK. Najua umenisaidia na mawaidha yako pia yamenielimisha kidogo. Ukiona tuende ni sawa.
Mimi naonelea tuende.
Naonelea tuende.
Huku si sasa hii ni nyumba ya pili tumereclaim. Ile ya kwanza done, hii ya pili done. Bado kuna nyumba zingine.
Nyumba kuna nyumba 10.
Sasa hizi ni mbili tumemaliza. Bado ngapi?
Imebakisha nane, nane.
8. Na saa hizi si hana issue. Kuzichukua tu. Mengine you will see later. For now, pull off.
Na bado hizo stakabadhi tushughulikie bado.
Tukishapata kila kitu, mimi mniambie, hata mniite harusi yenu nitakuja.
Harusi ya nani?
Yenu. Wewe na mtu wako.
Mimi na nani? Mgani?
Yeyote mwenye utakuwa na yeye.
Oh, nimekuelewa.
Mimi bana, mimi sijasema wewe na Sonia, na hata ikiwa wewe na Sonia kuna ubaya gani? Sio ni mambo yenu. Kwani leo daktari akituita watu waambie wako na harusi tutakataa kukuja?
Na mtakataa.
Tutakuja.
Ndio.
Sababu saa hizi things have changed. Mimi naamini, I believe in change.
Do you believe this woman?
Yeah, so long as Personally, I do.
You personally? You do?
Yeah. I know people can change.
So should I give her another chance?
I don't know. I don't want to say it.
Okay.
That one depends on you. But as much as I'm concerned, saizi hakuna hizo mbaya mbaya. Anyone can confirm this with me. If you feel I'm lost, I'm sorry, I'm not lost. But I know when we just pray, a lot of things can change. And I believe any other person, hata wewe kuna mahali lazima ushaikosea kwa life. But unajua vizuri you changed na ukasaizi unaendelea hivi. That one, hakuna mtu mwenye hana a dark side yenye ashaifanya kitu. Unaona? Yes. I think for now guys, naomba tuachie hapo for this bus. We need to get home.
Yeah, hii nyumba ujue hakuna mtu anaachwa.
Prepare. Ya, huku tunatoka wote sasa.
Kila mtu anatoka.
Sonia wewe. Daktari.
Ndio.
This is the first test for Sonia tangu abadilike. Aachwe huku alale. Asubuhi nitakuwa huku mapema. Confirm that ametoka.
This is a first test. Si amechange. Saizi ni a good person.
Hapana, mimi sitaki alale kwa ile jumba. Sitaki. Na je, nikipata amepeana vitu zote, ametoa kila kitu kwa hii nyumba.
No, daktari is here.
Okay.
Daktari, can you please check kama tukimwacha itakuwa safe or not? But mi tunaomba ni asiende kulala nje.
Okay.
We are humans.
Okay.
Yeah.
Mimi Lorenzo, Venye HK amesema, acha alale.
Sawa sawa. Kuna uhakika daktari?
Na niko na uhakika asubuhi HK atakuja hapa na kila kitu, usikuwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa shwari.
Nitakuja huko.
Lakini ule alale kwa ile nyumba.
Yeah, anaenda.
Hizo tunaenda, anaenda. Hawezi lala hapa.
Mna uhakika? Kesho sitashikwa na butwaa.
Ndio.
In case
HK, una uhakika?
Wana hakika na kuthibitishia.
100%. Daktari is here. Na mimi naamini pia niko hapa na Mungu yuko na sisi.
Maombi inafanya mambo.
When you pray, a lot of things change, bro.
I don't want to regret, but
You cannot get this word from
it's okay.
Zile maneno tumepitia sasa hivi alimefika, na tuamini.
us.
Sawa, hata vile wanasemanga penye kuna wazee jambo haliharibiki, ni sawa, nitawasikiza wazee.
Ndio.
Sawa sawa.
Hiyo leave it for us. Tulikwambia you give us the task. Now relax, we will do it for you.
Okay.
Yes.
Thank you so much for all this.
You're welcome.
I really appreciate so much. I've been through a lot.
I know.
And you people, you know, today I don't feel like speaking a lot. I'm so tired. I've been here and there. So for today,
You can call it a day.
we can call it a day.
Bro, nataka tuende. Kuna nguo zako huko?
Na hizo simama.
Ndio uchukue nguo zako. Sonia, wewe kaa hapo. Chukua nguo zako tuende. Bro, you can get ready, we go. Tutakuacha huku but asubuhi nitakuwa hapo. So utapanga panga vitu zako usiku. Because we are taking this house until when things will have settled, tutajua what to do from there. But we are human, tuwezi kuacha uende ulale nje. Because saizi tuseme tu ukweli, hata kama alikuwa ametukosea, mimi hakuwa amenikosea, alikuwa amekukosea, si ndio? Na ukanihusisha, tumejaribu kufuatilia everything tuone vile tunafanya. But I'm sure saizi aende huko nje na labda apatikane na kitu kibaya, we will question ourselves too much. Tutajiuliza sana kwa nini hatungemwacha alale, ni usiku.
Kweli.
Sijui kama unapata point yangu.
Nakupata.
So hiyo ndio my request, tumwache. Na wewe Sonia, thibitisha kabisa Mungu ametenda kitu kwa your life. Say being a good person. Mimi nakuamini, I know you can. Sawa sawa. Daktari, neno ya mwisho labda tukingoja nani?
So, kidogo tu. Uko na kitu yote ya kukula kwa hii nyumba?
Chakula iko.
Iko. So there's no need of me leaving any cash. Ndio sawa?
Unaweza acha kidogo for tomorrow morning.
Okay, I'll send you some money via your phone, okay?
Hapana bwana, hapana bwana. Sonia hawezi kosa pesa kidogo huko Sonia. Ama tu ile at least ya anyway. But maybe it is true. Namwamini, lakini sisemi uanze kumtumia pesa saa hii.
Namwamini.
But kama unataka kumtumia ya asubuhi ni sawa.
You know,
It's okay. Sawa Sonia? Yeah. Sisi tunakupenda. Tunataka kuona unakuwa sawa. We are all children of God. Si ndio? Yeah. Hatuwezi kuchukiana. Tukichukiana tutapendwa na nani? Nafaa tupendane wenyewe ndio tuone tukisonga mbele. Daktari?
Naam, jambo la mwisho.
Alafu Lorenzo anataka kumwachia pesa ya asubuhi. Check if it is okay before tutoke.
Sasa HK,
Lazima tu confirm tu, but najua hakuna issue. I know there is no issue, but just to confirm.
mimi pande ya pesa hapo naona nisiingililie, lakini
Yes, daktari.
najua sasa
Mimi naamini alishaomba msamaha na ni sawa.
msamaha alishaomba msamaha na
Go on. Sawa. Ah, msaidie.
wanaweza saidiana wakitaka.
Najua tumekaza tube saizi hakuna hizo mashimo yenye napata pesa.
Sonia ameokoka, Yesu ndio mwokozi wa maisha yake.
I will bring you Bibles. Tawaletea Biblia kesho.
Wasome neno la Mungu.
Sawa sawa basi.
Sasa Lorenzo, mimi nimefurahia Hata Sonia nimefurahia sana kwa maombi na kutubu na kupenda Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Naweza kuambia hii maisha uishi na amani, acha mambo mingi, acha raha, mambo za dunia achana nazo. Ile kitu uko nayo kula hiyo, acha mambo mingi. Ule ulikuwa unasumbua bwanako, usisumbue bwanako. Kama mtarudiana, hiyo mi daktari siingiliani. Ama JHK, hiyo hatuwezi ingililia.
Kabisa daktari.
Hao ndio unajua pale ulitoana.
So long as wako safe, hakuna haja ya kusumbuana na watu.
Na mimi nimeondoka hivyo tu.
Sawa daktari. Mimi nangojea nani ashuke akuja, hata niona milango inafungwa.
Tupatane.
So ni kama Lorenzo kuna kitu ya kusema kwa Sonia, mwambie tu, hatuna ubaya.
Hapana, mimi sina kitu cha kusema.
Ah, we can go basi. Sonia, wewe lala vizuri. Kesho niko hapa asubuhi mapema. Si ni sawa? Mungu akujalie, akulinde. Director wangu, cut the video, let's go.